Kioma kingire ku mutwe.
Bwana, mazingira fulani hivi naelekea sunset. Sunset ni hiyo hapa tu nimeiacha hiyo, majengo yake ndo hayo. Sasa hivi naelekea kwenye jiwe moja huko. Kuna jiwe moja bwana, nimeamua kufanya mambo ya utalii, kuzunguka mazingira fulani ambayo ni ya vivutio hapa Iringa. Hapa niko juu kabisa ambapo ukiangalia Iringa iko mbali, naiona kwa chini kama unavyoiona Iringa ile. So nimekuja mwanangu hapo, anajua mambo ya utalii, anipeleka upeleka huko. Jiwe hili kitambo, ushawahi kufika hata siku moja huko?
Nishaifika.
Hoteli ya Sunset ndio hii kubwa, of course.
Eh,
Iringa kule nimepaacha. So mazingira fulani yako mbali na Iringa kidogo, mji kidogo, lakini ni ya kitalii, yanaweza kufanya ukawa amazed. Maua yale pale kwa mamodo unapiga picha.
Unajua lakini historia ya hili jiwe.
Historia ya hili jiwe sijui.
Jiwe la Gangilonga, jiwe linapatikana mkoani Iringa manispaa. Jiwe hili limepata umaarufu kutokana na Chifu Mkwawa. Mkwawa nadhani kila mtu anamjua.
Ndio.
Kwa nini waliamua sasa waliweke kama ni chanzo cha utalii? Ni kwamba Mkwawa alikuwa anatumaga sana maskari wake kuja hapa juu ya jiwe kuangalia maadui kipindi anapigana na Mjerumani.
Ndio.
Sasa baada ya zile vita kuisha, uongozi wa manispaa ya Iringa au wa mkoa wa Iringa ukaona sio mbaya kwamba hili jiwe likiwa ni chanzo cha utalii, na mpaka sasa hivi hili jiwe tunapoongea hivi ni pokea watalii wengi sana kutoka ndani na nje ya nchi.
Sure.
Yeah.
Sure. Jiwe liko wapi? Mbona sijafiki? Au lile kule?
Sio hilo, ni kwamba tunaonyesha tuna hii njia pale mbele, jiwe lile pale mbele lile.
Aje.
Ndio lile.
Pale. Bwana, liko mbali kidogo.
Ila tutashuka chini.
Kwa hiyo unapanda kwa juu kule?
Unapanda ila kuna ngazi.
Kuna lina ngazi.
Kuna ngazi kabisa tu.
Ngoja niangalie. Iringa ile.
Okay. Mpenzi mtazamaji, karibu katika mwamba Gangilonga. Gangilonga ni neno la Kihehe ambalo lenye nomino ambatani. Neno hili linatokana na maneno mawili ya Kihehe ambayo ni iliganga lielionga na liganga. Liganga ina maana ya jiwe, wakati lilonga ikimaanisha lisemalo. Hivyo maana ya neno hili ni jiwe lisemalo. Kuna maelezo aina mbili kuhusu tafsiri ya neno hili. Moja inasema kwamba mwamba huu ulitumikwa na Wahehe kama mahali kwa ajili ya matambiko na kuongea na mizimu. Na kingine inaeleza kuwa wakati wa vita vya msituni kati ya mwaka 1894 hadi 1898, Chifu Mkwawa aliona Gangilonga kuwa mahali panapofaa kufuatilia nyendo na shughuli za Wajerumani Iringa mjini. Maskauti ya Mkwawa waliingiza milio ya ndege kwa lengo la kupeleka taarifa muhimu kutoka sehemu moja hadi nyingine kwa umbali mrefu. Hapo fresh. Shuruba hii. Bravo!
Guys. Iringa ile.
Guys, kuna upepo huku. Ah, mwanangu.
Patamu.
Kuna upepo kinoma.
Kama hapa ndo tuko kileleni na huu ndo mwamba wa Gangilonga.
Baridi.
Kama unasikia sauti yangu nimehema sana kwa sababu si kazi ndogo kupanda mpaka ufike kileleni. Inahitaji uwe mkomavu, ujitume na uwe na moyo, kwa sababu unaweza ukaishia njiani. Kama unavyoona kuna wenzetu bado wako chini wanaendelea kupanda mdogo mdogo. Na ni mwamba ambao chifu
Ah, sema huku pakubwa huku. Eneo kubwa huko alikuwa nakaa. Machifu walikuwa wanakuja kuabudu hapa eh.
piga picha.
Eh?
Kama unavyoona watu wamekuja wamefanya matambiko. Kama unavyoona hapo chini ni kama unga mweupe, lakini hatuwezi kujua ni nini.
Mpenzi mtazamaji, kwa kweli hapa shughuli yake si ndogo, inahitaji kidogo uwe mtu wa mazoezi.
Bana, hapa ndo sunset. Wengi wanazungumzia mazingira fulani ambayo kwamba hili jiwe walikuwa wanatumia Wajerumani zamani na watu wa scout wa mkoa walikuwa wanakuja hapa kwa ajili ya kufanya mambo yao ya ulinzi na ili kupambana na Ujerumani enzi hizo mwaka 1980 ngapi?
1994.
Ndo walikuwa wanakuja hapa maaskari. Sina so mzuri sana kwenye mambo ya historia, ila anapatapata tu kuelewa baadhi ya mambo. Iringa ile.
Jina langu naitwa Milton Adiliano Chula, ni mzaliwa wa hapa Iringa na pia ndo mfanyakazi wa hili jiwe Gangilonga. Hapa katika jiwe Gangilonga nimeweza kufanya kazi tokea mwaka 2014 hadi sasa hivi bado niko hapa. Labda niwape historia kwa ufupi ya jiwe Gangilonga. Ni kwamba hili jiwe liliweza kugundulika mnamo mwaka 1839 ambapo ilikuwa ni sehemu ya kuja kukutania wachawi hapa juu ya jiwe. Hili jiwe lidumu ndani ya miaka 7 ambapo ilipofika mwaka 1846 waliweza kukaa kikao hao wachawi katika hili jiwe. Walivyokaa kile kikao wakachagua kiongozi mmoja wa hili jiwe ambaye alikuwa ni chimbuko kina Mnyigumba Mkwawa.
Yep guys, nikiwa hapa hapa kwenye jiwe la Gangilonga juu kabisa Iringa, naona kuna michorochoro nyingi. Haya majina ya askari, majina ya askari wa Kihehe wa Mkwawa wameandika andika hapa. Kwa zamani walikuwa wanatumia hii jiwe kwa ajili ya kuwasikilizia maadui wa Kijerumani. So Iringa hii inaonekana ile ndio eneo kubwa la Iringa yote inavyoonekana vile. So Iringa papo cool, Iringa kijani hapo na mpangilio wake. So
Oturera, turera, tatira baba turero we. Turera, turera, tatira baba turero we. Turera, tatira baba turera. Balikabolira baba mambe. Balikabolira baba kamira. Balikabolira baba mambe. Balikabolira baba kamira mambe. Oturera, turera, tatira mama turero we. Turera, turera, tatira mama turero we. Tatira mama turera. Balikabolira mama mambe. Balikabolira mama kamira mambe. Aya twende. Balikabolira mama mambe. Balikabolira mama kamira mambe. Oturera, turera, tatira baba turero we. Turera, turera, tatira baba turero we. Tatira baba turera. Balikabolira baba.
guys, I'm so tired. Nimechoka sana, sitofanya tena vlog. It's night. Niende nikalale. Sifanye tena vlog. I'm tired. See you in my next video. Comment, subscribe. Boom.